Ad-darsu athani at-ta'rifat. Hapa katika somo la tatu kuna taarifat, kuarifisha nini maana asabu wa shatmu, maana yake nini, kadhalika maana ya sahaba. Maudhui hii hasa hii kuanzia hapa imeandikwa kuhusiana na hii mambo yaliyojiri hapa karibuni baada ya masufi alhamdulillah kuzinduka kutoka katika usingizi mzito sana, ikawa wanawapa nasibu yao nani? Mashia. Pamoja kwamba kuna fadhila wampata, kwa sababu akitaja kweli ni pesa nimepewa kweli, shapanda ndege ni kweli, lakini kwa hili sikubali. Wenye wanazungumza wenyewe si kwamba mambo ya kusingiziana, bali mwingine nimsikia asema kwamba mimi nikaona kuna jiwahabi moja limekuja na hela, yani kama vile wanaona kwamba kuna hela nyingi imekuja inawazidi wao, ndio maana wale wakabadilika. Tunaelewana sasa? Yani wao wanajua kwamba sisi dini yetu Shia tunawanunua watu kwa hela, na akitokea mwingine mwenye dau nono atatupindua. Kwa hiyo sijui hawa wamtokea mtu mwenye dau nono, akiwa anamtafuta hawampati. Kumbe ni itikadi. Kama nimekutana na baadhi yao katika ikhwan, anasema tutakunywa chai, tuzungumza pamoja. Tena wengine wakaniambia hivi, na mmoja akaniambia mimi pia na uibilisi wa mpira na fulani yule pia mwenzangu, lakini kwa hili la sahaba pia sikubali. Hata akataja akamtajia sio kama bilisi huyo ninaye na yule mwenzangu pia, lakini kwenye hili, hii ni itikadi, mimi sikubali. Sasa mmoja sasa mimi nikifikiri kuna jiwahabi limetoka Saudia. Kwa hiyo baadaye alipoangalia angalia kuna hakuna jiwahabi, kuna jishia tu ambalo limepingwa, lakini jiwahabi halipo, kwa sababu wanajua wao wananunuana. Na yule mmoja katika washaka aliniambia kwamba wajua shaka hizi na mtihani ustazi, tuzungumza maneno haya wakiashiria kwamba hawa jamaa huwanunua watu, na hii ni mikakati. Kuna kitabu kidogo kinaitwa Tawjihat Shia cha Mustafa Yaqub, Shia wa Kuwait. Tawjihat maana yake miongozo, wanapeana miongozo mashia. Miongoni mwa miongozo wanazungumza, ipo mwongozo wa 20 ukisoma utakuta kupikwa chakula katika Husainiyat. Maana mashia hawaiti markaz wala misikiti, inaitwa Husainia, yani sehemu za kumwabudu Husaini wenyewe Husainia zao, kwamba kuandaa vyakula na kualika masuni. Lakini suni anaitwa amma, maana yake mtu wa kawaida sijielewa, auladul amma, unawaalika wanakuja kula, alafu unawatia shubha moja moja. Je, ile as-salatu khairu minan nawm ila Bilal ni kama vile ashhadu anna aliya, urongo kweli, tofauti. As-salatu khairu minan nawm imesema mtume akiwepo hai kwa imamu, na nyinyi yenu ilisema wapi? Kwa hiyo wamepeana miongozo. Miongoni mwa miongozo pia aende kununua dukani kwa Shia mwingine ili kumtajirisha kiuchumi, asinunue kwa pia katika miongozo yao. Ya kuma wengi wametaja. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba baada ya hapo wakasema kwa na basi hamna, alhamdulillah, maana mlango ufunguka mkubwa sasa. Sawa. Na sisi tupite pia. Imekuwa kheri, hamna kuminyana kuja kupita kwa sasa hivi. Kaandika kwa kwani wasema matusi ni nini? Asabu ni nini? Umeelewana? Kwa hiyo Al-Qustallani katika Irshadu Sari, maana yake sharh ya Bukhari, amezungumza maana ya asab. Anasema asabu ni at-takallum, huwa at-takallum fi 'irdihi, ni kuizungumza heshima yake almuslim, yani heshima ya mtu sawa, heshima ya Muislamu, hata mtu mwingine pia. Kwenye mabano ameweka almuslim, lakini hata mtu mwingine pia kuzungumza heshima yake bima yuibuhu, kwa lile ambalo yuibuhu litaitia aibu ile heshima. Si mtu kuna heshima watu fulani na Wanapomzingatia, alafu ukaijeruhi ile heshima yake kwa lile ambalo au kwa afwan hiyo dhamiri kwa bima yuibuhu, kwa kile ambacho yuibu kinamtia aibu huyo mtu, wayulimuhu, na kinamtia uchungu. Kwa hiyo mtu zikana watu wanamheshimu na wanavyochukua sema huyu hamjui tu huyu, tuulizeni sisi mfano. Maana watu ndio jamaa yetu mtu mbaya sana, hata hujasema bado, lakini namna vile unataka. Kwa hiyo umeje kumzungumza mtu, kuizungumza heshima ya mtu kwa kitu ambacho kinamtia aibu yeye na kumtia uchungu yeye, kinamuumiza. Haya, kusema Abu Bakari amepora ukhalifa, nyinyi mnaona neno kumsifia huko utukani hapo, sio tusi matusi wewe. Kusema Aisha alizini sio tusi tusi. Nyinyi mwazini mkiambiwa hamtaki kwa sababu mutani kuzini pia mkataa, asiyezini pia mtuhumu. Nyinyi mfanyao mkataa sababu ni jambo baya. Nyinyi wenyewe mnaofanya hiyo pia mkataa. Na ukitaka kujua wakataa, mwambie kwa mimi nimekuja. Mfano kama mimi nimekuja, nitakaa hapa siku tatu, nataka binti yako nimuoe hizi siku tatu, nikisafiri basi nitabaki salama. Si ni katika misingi ya dini yenu niozeshe siku tatu. Mmeshawahi kuona mtu anaoa siku tatu? Mmeshawahi mtu anaoa mara moja tu, akienda sokoni anaolewa, afu akinunua nyanya akirudi ashaachika. Nyinyi mshaona ndoa hiyo? Hata wanyama siku wanafanya hivyo. Bila shaka itakuwa siku mbili itakuwa wanajuana wenyewe. Hiyo binadamu mtu ambaye amekirimiwa. Kwa hiyo wataka kuzungumza watu, kuonyesheni matusi nini? Kwani tusi ni nini? Sababu ni nini? Shatmu ni nini? Ni kuizungumza heshima ya mwenzio kwa kitu ambacho kinamtia dosari, kinamjeruhi yeye, kinamtia aibu yeye na kumuumiza, kumtia uchungu. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala asema as-sabbu huwa an yaqula ar-rajul, ni mtu kusema, yani kuzungumzia ma fihi wa ma laysa fihi, ni mtu kuzungumza kilichomo ndani yake na kisichokuwemo. Yuridu bidhalika aibahu, akikusudia kwa hilo kumtia aibu ile lile ambalo ma fihi wa ma laysa fihi, kwa maana kumzulia, umeelewana? Kumzungumzia mtu ambaye analo na kumzulia pia jambo lingine. Kama tabia ya Shia pia wanayo, wanaweza kukata maneno ikazungumza lile kipande ambacho kimo, alafu kuna kingine wanakichomeka wao, wanakichomeka wao. Kwa hiyo kumzungumza mtu kwa jambo ambalo fihi limo ndani yake kweli, ile ambacho kimo ndani yake anacho ya jambo, lakini kuna lingine halipo, kwa kukusudia kumtia nini aibu, kumtia dosari, kukusudia kumtia dosari na kumjeruhi. Kwa hiyo hii ndio maana ya nini asabu wa shatm kutoka Qastallani, kadhalika nani Ibn Hajar sema hivyo. Sasa je, tafuteni maneno wanaozungumza mashia hawa baada ya kutumishajua maana ya mashia kuhusu maswahaba. Je, hakuna ndani yake neno ambalo la kusingizia, lakini pia hakuna neno ambalo la kuumiza akiambiwa mtu katika heshima yake? Sasa ikiwa tunaumia sisi ambao tunawapenda masahaba na tunawafuata, je mwenyewe? Yani useme kwamba Abu Bakar alikuwa ana sanamu amelifunga shingoni, pale alipokuwa na swali na kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, analikusudia lile sanamu lake alilojifunga nalo lile, lakini hakuwahi kusilimu. Wao wanasema hakuwahi kabisa kuwa Muislamu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, sio kwamba alirtadi, hakuwahi kuwa Muislamu. Hapo wamemsifia na amesifiwa kweli kweli Abu Bakar. Kwa maana kwa lugha nyingine Abu Bakar na Abu Jahal wanatofautiana, hajitoona tofauti, hana tofauti. Anaposema Abu Bakari tunamheshimu, Kumheshimu nini? Kufanyaje? Kwa sababu huku tumesema kwamba kuzungumza kwenye ile heshima yake, irdhi ya mtu ile, wewe ukaitia aibu. Kwa maana Abu Bakar si hatumlaumu, hatumshutumu wala hatumtukani, ni mtu safi kabisa. Abu Bakar yupi? Alafu anatokea mwingine sasa, unaona hawa sio wale. Wale ni nani? Tuambie. Wale ni nani? Shule mjenga yeye huyo, hao wale ndio waliojenga shule, wale ndio walifundisha vitabu, wale ndio wanaotembelea, alafu huyo anakuwa si yule. Kwa vipi? Kwa vipi? Sema huku Waswahili hawatukani. Kasome tafsiri ya Mayunga kwamba Umar ibn Khattab wakati yuko katika sakarati al-maut akaitisha pombe akanywa ndo akafa mvinyo. Pale alipochomwa alipoanguka akaitisha ulevi, sababu ilikuwa ni tabia yake, au akamalizia, alafu ndo akafa. Nini hiyo? Amesifiwa. Hawa sio wale. Sasa wale ni nani? Hawa ni nani? Alafu watu wanafanya kama wana act, wanakaa wanacheka, Allahumma warongo. Watu vipi dini watu wanaifanyia kama hivi? As-sahaba. Ni nani sahaba? Masahaba taarifu. Taarifu Ibn Hajar ambaye imetangaa maarufu inayotajwa, as-sahabatu huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi, katika uhai wake, mu'minan bihi, hali ya kumwamini yeye, wa mata ala alislam, na akafa juu ya Uislamu. Kwa hiyo sio ukasema kuna masahaba wanafiki, mkufa wanafiki, si yeye. Si yeye. Sahaba aliyekufa amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa katika nini? Uislamu. Mnafiki ndo mnafiki, tushamsema mwenye mnafiki, sasa anakuwa ni sahaba. Taarifa wala haingii. Ndio yetu tunasema kwamba ina vitu inavitoa, maana imekusanya na kuna maana, kuna vizuri. Hawezi kuwa amejisifa hivi, kwa sababu mata ala alislam, man lam yamut ala alislam falaysa sahabia, falaysa bisahabi, huyo si sahaba. Tumeelewana? Haya. Wa ana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sibabu al-muslimi fusuqun. Maana yake nini? Maana yake nini? Sibabu al-muslimi fusuqun, maana yake nini? Naam? Mtu kuzungumza heshima yake ndio kufanya sababu. Si watu kumtaja heshima mama yake. Yaani kitu kinachoheshimiwa stara yake, alafu mtu akaitamka akataja kwa sababu ya kutaka kumtia aibu. Kwa hiyo kumtukana Muislamu ndio tafsiri ambayo wasab ni nini? Ufasik. Ufasik ni nini? Uovu. Kwa maana mtu amefanya jambo ovu. Amefanya jambo ovu. Tena hii ilikuwa itangulie pale juu, hii taarifa saba ije chini. Ilikuwa ikae pale juu kutilia mkazo nini? Masuala ya sababu yalivyokuwa mabaya. Wa qitaluhu kufr, na kupigana naye ni ukafiri, lakini kufrun duna kufri kama inavyofanyika katika mambo ya tauhid. Qala Abu Ja'far al-Tahawi, katika upande wa masahaba, wa nuhibbu ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunawapenda. Hii ni itikadi ya ahlus sunna kwa nani? Kwa masahaba. Wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuvuki mipaka katika kumpenda yoyote miongoni mwao. Tafrit, tukavuka mipaka kwamba si kama hawa wanasema kwamba eti Shia wali wao wanampenda Ali, ndio maana yake nini? Alafu wale wengine, sisi tunaona kwamba maswahaba wote kwetu tunawapenda, sio kama fulani hatumpendi fulani fulani, tunawapenda. Wala natabarra'u min ahadin minhum, Na wala hatujitengi na yeyote katika wao. Kama Shia wanasema kwa tunajitenga na masanamu wanne, kwa wanaweza kuwataja. Sisi wote ni wetu, masahaba wote. Hatujitengi na yeyote wala tupitilize katika kuwapenda. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia mwenye kuwachukia wao maswahaba, mwenye kuwachukia maswahaba sisi tunamchukia. Hili liko wazi. Wa bighairi alhaqi yadhkuruhu, anayewachukia masahaba na pasi na haki akawataja, kwa maana yule anayewataja masahaba bila ya haki akawataja vibaya akawasingizia, naye pia tunamchukia. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, na hatuwataji wao masahaba isipokuwa tunawataja kwa khairi, radhiyallahu anhu. Hata tukiandika tunaona hatuwezi kupita mbele, radhiyallahu anhu, Allah amridhie. Hili pia tuandike. Kwa sababu gani? Tunawataja kwa vizuri. Tukiwataja tunatangulia, tunafuatishia na radhi, tunawataja kwa vizuri na tunawaeleza watu mazuri yao, wajibu wa kuwafuata tunavyoeleza. Wa hubbuhum dinu, na kuwapenda wao maswahaba ni dini, na hili lazima Muislamu ajue. Asitukane sahaba mbele yako ukaona huhusiki, la. Wa hubbuhum dinu, na kuwapenda wao ni dini. Wa imanu, na imani. Wa ihsanu, na ni kufanya ihsani, na ni wema. Kuwapenda maswahaba ni ufanye umetenda wema. Miongoni mwa wema mtu wa kupata ujira ni kuwapenda nani? Maswahaba, na kufuata mwenendo wao. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia wao ni ukafiri. Wamekufanyaje? Qur'ani inasema hivi, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, kila aliyekuja baada ya sahaba, yakuluna, wanasema rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina, ambao sabaquna, wametutangulia sisi bil imani, kwa imani. Haya, katika Uislamu waliotangulia kuamini ni akina nani? Waliotangulia kumwamini Allah na mtume katika ummati huu ni nani? Babu yako alikuwepo? Hakuwepo. Sahaba. Kwa hiyo utakuta aya hii watu wasoma dua kwenye hitima zao, akifa kaka yake, akifa dada yake, rabbana ighfir lana wa liikhwanina. Haingii wa mwanzo, atakuja baadaye. Alafu unamchukia sahaba, kaka yako unamhusu haya, yule ambaye imeteremka akiwemo haimuhusu. Inawezekana kaka yako yeye alikuwa wala swali muuni tu. Sababu kuna bil imani, imani ipi tutangulia sisi? Ya kunywa pombe, imani ya kuvuta sigara. Maswahaba ambao aya inateremka wapo na wanasomewa aya hizi. Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anawasomea wao, wamuona hahusiki, alilitadi. Kaka yako wewe anahusika kwenye dua yako siku ya 40. Hii ni dhulma. Wao wanaingia, na ukitaka kujua wanaingia namba moja, soma aya ya 9, aya ya 8 inawazungumza muhajirin, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Aya ya 9 inazungumza ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Aya ya 10 inazungumza watakaokuja baadaye, baada ya makundi haya, wengine watakaokuja Waislamu waseme hivi, mmefundishwa maneno ya kusema kuhusu masahaba. Wala taj'al fi qulubina ghilla, usijalie Allah katika mioyo yetu chuki, mafundo, husta kwa wale waliotangulia. Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, tusiwachukie masahaba, tusiwe na husudu. Angalia Qur'ani inavyotufunza. Hayo mtu akija kwamba haiwezekani, wamenyang'anya, usione wakifuata fuata mtume wakisubiri afe tu, mbona haya ya kuteremka? Wewe wajua zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuwa, lakini wanakuja kufichuliwa watu bali watu wanahama, hao wana za Madina wanamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanakuja maneno kwamba jamani, anayehama kuitaka dunia na mwanamke apati kitu, huyo atalipwa kwa hilo alilohamia, yumo mule. Amekuja kufichuliwa mtu na yeye katika msafara wa kuhama, we haumo. Iwe mtu ana sanamu kafiri, anaoa, anaozeshwa, Qur'ani imetulia tu, Allah Taala amenyamaza kimya, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui chochote. Sasa basi itakuwa hata huyo Allah mnamtuhumu. Hata huyo Allah mnamtuhumu kwa namna hii. Na ndio maana katika vitabu vingine vya Shia wasema kwamba tupu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaingia motoni kwa sababu iliwahi kumuingilia Aisha kafiri. Haya, kwa hiyo na yeye mwenyewe atakuwa wapi wakati? Kwa hiyo mwashindwa tumeona haya tu kusema kwamba atachovywa katika moto, na wewe utakwenda wapi? Sema mimi nikiingia katika pepo nikamkuta Abubakari natoka. Ukitoka uenda wapi? Unaona ndo peponi. Kutoka peponi uenda wapi? Uenda kwa wenzio kina Khomeini, si motoni huko. Ukuta kumbe huko sio, nimekosea, sio kwangu. Huyo anaweza kwa motoni. Amezungumza kweli lazima hivi. Maneno haya amezungumza siku moja tuko Lamu, nikasema huyu amepatia. Sasa nikiingia peponi nikamkuta Abubakar natoka, sasa amepatia, sababu ndio kumbe huku sio kwangu. Hajakosea. Aitake huko na Khomeini. Lazima watu wawe na uchungu katika. Kwa hiyo hii ni dini. Kuwachukia hawa ni kufuru, nifaku, nifaq, tughyan ni uovu. Kuvuka mipaka mtu ni uovu, jambo hili mfanye. Kwa hiyo tutakoma hapa katika masala ya taarifat, kadhalika tumeona maana ya sabu, kadhalika tumeona maana ya nani as-sahaba. Itabidi kwa sura hii, sababu sasa Abu Ali alikuwa na kipindi pia tumechelewa. Kipindi kimoja cha jioni kuhusu jambo la Shia, itabidi afanye endelee ustadhi. Sababu bwana sitaendelea kipindi cha pili kuelezea hakikatu sab wa shatm. Hii ataieleza baada ya maghrib. Kwa hiyo saa 8 kuna darasa kwa mama, saa 11 itabidi Abu Ali ambaye kipindi chao alikuwa mimi nimetumia kwa sababu vipindi kama viwili. Aje